Muulizaji anasema mimi nimeweka njia ya kuzuia uzazi kutokana na uzazi wa operation, lakini tatizo naweza kujikuta napitiliza hata zaidi ya siku 14 za hedhi, na siku za mwanzo damu hutoka kidogo, lakini siku zinavyozidi, yani zinavyoendelea, ndio inazidi kutokana au kutoka. Je, natakiwa kusali baada ya siku ngapi? Na kama naruhusiwa kusali na kufunga pia naruhusiwa? Maana nafanya ibada zangu kwa mashaka. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba damu ya hedhi ina alama zake. Kwanza kabisa rangi yake ni nyeusi, kwa maana nyekundu ilikuwa imekoza mpaka inakaribia weusi, sio nyekundu ilikuwa hafifu, na ni nzito, sio nyepesi. Vile vile ina harufu, kwa maana ina harufu mbaya, sio harufu ya damu ya kawaida. Kwa hivyo anatakiwa mwanamke katika hali kama hii asiache kusali, na kama anafunga vile vile na asiache kufunga mpaka aone damu iliyokuwa ina wasfu za hedhi. Ama ile damu iliyokuwa ni nyepesi na haikukoza na haina harufu, ile haipi hukumu ya hedhi. Kwa hivyo ikifika damu iliyokuwa ina hukumu za hedhi, yani ina sifa za hedhi, ndipo atakuwa anaacha kusali na anaacha kufunga mpaka imalizike hiyo, au iwe imepindukia siku 10, kwa sababu mwisho wa hedhi ni siku 10. Kwa hivyo ikiwa taona damu yenye wasfu za hedhi na ikaendelea mpaka zikatimia siku 10, kwa hivyo baada ya hapo anatakiwa lazima aoge na aanze tena kusali, kwa sababu wingi wa hedhi ni siku 10, asizidishe kuliko siku 10. Wallahu a'lam.